Habari ndugu jamaa na rafiki unasikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea unaponyonya uume ushike hivi. Kuna jinsi ya kuweza kushika uume pale unapokuwa unanyonya uume. Kwa hiyo ni vyema zaidi kunisikiza kwa makini kufahamu kuwa ni mbinu gani au ni njia gani ya kuweza kushika uume pale unapokuwa unanyonya uume. Fahamu kuna njia au kuna mbinu ya kuweza kushika uume pale unapokuwa unanyonya. Njia ya kwanza kabisa, ushike kama unavyoshika maiki. Hakikisha unapokuwa umeshika uume unashika kana kwamba umeshika maiki. Kwa jinsi unapokuwa umeushika. Hakikisha unapokuwa umeshika hivyo uume utafanya mwanaume aweze kusisimka zaidi kwa jinsi unapokuwa umeushika kwa kama maiki. Pia hatua jambo lingine, wakati unanyonya ficha meno, usigonge uume wa mwanaume. Hakikisha unapokuwa umeushika uume alafu unaanza kunyonya, lakini hakikisha lips za mdomo za meno yako zinabana, yani lips za mdomo zinabana meno ili usiweze kugonga uume, kwa sababu uume ni kinyamanyama fulani. Kwa hiyo unaweza kufanya uume mwanaume asiweze kuendelea kwa sababu ya kumkwarua katika uume wake. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutumia lips za mdomo katika kunyonya uume wa mwanaume. Hakikisha unapokuwa unanyonya usinyonye kana kwamba wewe ni mtoto mdogo, yani unanyonya kana kwamba unaweka mate mengi. Hapana. Nyonya huku ukiacha baadhi ya mate katika uume wa mwanaume ili mwanaume aweze kupata hisia zaidi na pia aweze kuona wewe ni mtundu zaidi katika kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo hakikisha jambo la kwanza kushika uume kama maiki. Hatua ya pili, kunyonya kwa ufasaha zaidi bila kuweka mate mengi. Jinsi unapokuwa unanyonya utafanya mwanaume aweze kupagawa zaidi kwa jinsi ambavyo utakuwa unaonekana ni wewe mjuzi katika kufanya tendo la ndoa. Fanya hivi iweze kumpagasha mwanaume na mwanaume akaweze kuamini kuwa ni mtu ambaye anafahamu mapenzi, kwa sababu mwanaume yote anapenda mwanamke ambaye anajua utundu wa mapenzi. Kwa hiyo jifanye hivi, jitahidi unapokuwa na mwanaume unafanya utundu huu ili kumpagawisha zaidi na zaidi. Pia jambo lingine, wakati unanyonya usugue kwa meno, kwa mikono. Pale unapokuwa unanyonya hakikisha kama ni korodani unachezea vizuri, kama ni uume chezea vizuri pale unapokuwa unanyonya uume. Kwa hiyo fanya hivi iweze kumpagawisha mwanaume kwa jinsi unapokuwa unanyonya uume wa mwanaume. Hakikisha unapokuwa unanyonya uume wa mwanaume, mwanaume atapagawa zaidi na utaonekana ni mjuzi au ni mtundu zaidi wa kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo vema zaidi kufahamu ili uweze kumfanya mwanaume aweze kupagawa zaidi, kwa sababu utaonekana ni mjuzi au ni mtundu zaidi katika kufanya tendo la ndoa. Fanya hivi iweze kumpagawisha mwanaume na kuonekana ni mjuzi au ni mtundu zaidi wa kufanya tendo la ndoa. Fanya mambo haya. Pia jambo lingine, kunyonya korodani za mwanaume. Pale unapokuwa unanyonya unapokuwa unachezea, umeshachezea vizuri uume, umejilinda vizuri, anza kunyonya korodani za mwanaume, itafanya mwanaume aweze kupagawa zaidi. Lakini hakikisha unapokuwa unanyonya usizibinye sana korodani za mwanaume, kwa sababu unapokuwa unanyonya afu uzibinye sana utafanya mwanaume aweze kupagawa zaidi na utaonekana ni mjuzi zaidi ya kufanya tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza. Fanya hivi ili uweze kufanya mwanaume aweze kupagawa zaidi. Subscribe hapo chini kwenye channel yetu ya Daima Kiganjani ili kujifunza mambo mbalimbali ya ndoa pamoja na mahusiano ili uweze kuwa mtundu zaidi katika kufanya tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.